Mchezo umetamatika, Simba ametinga hatua ya fainali kombe hili la Muungano Cup. Kwanza kwako wewe Simba umeitazamaje Simba hii na Simba ile ambayo imetoka kupoteza goli 2-1 dhidi ya mtani wako Yanga?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama Zanzibar na kushuhudia mashindano ya Muungano ikiwa nusu fainali kwa maana ya ufunguzi. Kwetu sisi kupata matokeo katika hii mechi ina maana kubwa sana. Moja, tunaandika rekodi nusu fainali ya kwanza tumepata matokeo, lakini mimi naamini waandishi mnajua muda mrefu Simba tujapata matokeo zaidi ya mechi 4 mfululizo, si ndio? Leo tumekuja zaidi ya mechi ya 5 tumepata matokeo. Kwa hiyo sisi ushindi wetu umekuwa na maana kubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na kumbukumbu mbaya msimu uliopita hapa kwenye michuano ya Mapinduzi Cup mlipoteza hatua ya fainali. Safari hii mnaiona Simba ikitwaa ili kombe?
Yale yalikuwa mashindano ya Mapinduzi, haya ni mashindano ya Muungano, na maana ni vitu viwili tofauti. Kikubwa tumekuja Zanzibar, tumejipanga, tunawaomba wachezaji wetu na tutaendelea kuwapa support ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Mimi naamini siku zote timu kubwa inapoingia katika mashindano yoyote, dhamira na nia kuona wanafanya nini tournament. Na ndio maana leo Simba bahati mbaya alivyotolewa katika mashindano ya Azam Federation Cup, waandishi mliandika kwamba Simba kafanyaje? Kafungwa. Kwa maana kwamba Simba angeshinda mngeandika kashinda. Kwa hiyo sisi kila mchezo kwa tunachukua muhimu. Na ndio maana nafikiri kwamba umeona wachezaji wamejitoa jasho na damu ili kuhakikisha kwamba wanapata nini? Matokeo. Mashabiki unaona baadhi yetu tunapata nafasi kuja kuisupport timu yetu, tumekuja kuisupport. Nia na madhumuni kuhakikisha kwamba timu yetu inakuja kupata nini? Matokeo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona namna ambavyo tumepata matokeo. Kikubwa tunasubiri fainali. Inshallah yeyote atakayekuja tutakuja kupambana naye. Naamini kwamba tutakuja kupata matokeo pia katika fainali.
Kisugu, Fred alifunga mpaka dabi ya Kariakoo, lakini leo pia akafunga. Lakini kama inaonekana watu hawamuimbi kwa mema. Kwako wewe unaizungumziaje?
Mara nyingi napenda kumzungumzia Fred kama ni steka. Shida wa Tanzania wengi tumelishwa propaganda. Fred anatoka Zambia anafunga goli 14. Fred toka aingie kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo anafunga goli la 8. 14, 8, 22. Msimu bado hujafanyaje? Haujaisha. Huyo tunamtizama kwenye jicho gani? Na ndio maana siku zote napiga kelele nasema waandishi wa habari kuna vitu mtusaidie. Nendeni mkamtangaze Fred kwamba steka aliyetimia ni steka ambayo ukiangalia katika ligi ya karibuni kabla ligi hazijaisha na magoli zaidi ya 22. Maana yake unakwenda kuzungumzia nini? Msimu. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi ukinizungumzia Fred ni steka nzuri, kuwepo Simba hakuwa kwa bahati mbaya, watu walimwangalia, walimuona anaweza kuja kusaidia timu. Kikubwa sisi kama mashabiki kazi yetu kubwa ni kumpa support ili kuhakikisha kwamba anafanya vizuri zaidi.
Na kama wanamlinganisha na Guede hivi, kwa sababu Guede leo kapiga mtamba afanya kule Jenerali Isamuhyo kule.
Mimi nafikiri tuko katika mashindano ya Muungano. Ingekuwa jambo jema na jambo zuri kuzungumzia Muungano zaidi kuliko ni kuzungumzia vitu vingine. Leo wana Simba tuna furaha dhidi ya kupata ushindi dhidi ya KVZ, si ndio? Kwenye mashindano makubwa. Mimi nataka niwaambie story fupi waandishi wa habari na watazamaji wenu wapate kitu kutoka kwangu. Ile ligi ya bara tunayozungumza, moja ya uzao wa ligi ya bara imezaliwa kutoka kwenye ligi ya Muungano.
Bwana wewe. Watu hawajui hivyo vitu.
1961 Tanganyika, kwa maana kwamba bara inapata nini? Uhuru. 64 mapinduzi yanafanyika wapi? Zanzibar. Katika wizara 7 zilizounganishwa, moja wizara ya michezo, tunaamua kutengeneza ligi ya nini? Ya Muungano. 1965 ligi ya kwanza kuchezeka, tunacheza ligi ya nini? Ya Muungano. Aliyesababisha ligi ya Muungano Dar es Salaam Africans ife, mnajua hilo?
Yanga ndo walisababisha.
Vipi sasa?
Mnajua?
Mwalimu Yanga atakuwa anajua.
Moja ya sababu moja kwenye ratiba Yanga ilikuwa inataka kwenda kucheza na Jamhuri ya Pemba. Yanga akakataa kwenda, wakaenda kufungua kesi mahakamani Ilala. Wakati huo FAT katibu wake mtendaji anaitwa Mwina Sefu Kaduguda. Ndio sababu ya Kaduguda anapewa jina nini? Simba ya Yuda. Moja ya chanzo cha ligi ya Muungano kufia ilifia hapo. Kwa hiyo waandishi wa habari, chukua nini, nendeni mkaambia watazamaji wenu, moja ya kufa kwa mashindano ya Muungano, Dar es Salaam Africans walisababisha baada ya kucheza mpira wakaamua kwenda kuzuia mashindano wapi? Wewe mbona umepigwa na butwa? Imekugusa hiyo?
Wata uniambia hiyo ndio sababu ya Yanga kutoshiriki haya mashindano.
Imekugusa?
Vitu vigeni hivi.
Ni vitu vigeni kwa sababu Ni vitu vigeni.
Semeni. Msiogope, ushahidi upo. Walikwenda mahakamani. Na sababu ya kwanza Mwina Sefu Kaduguda kuitwa Simba wa Yuda, Alikataa misimamo baada ya kumlazimisha, akasema nitaipeleka Simba Sports. Nakumbuka kati ya Mtibwa na timu ndio alichagua kwenda kuwakilisha nini? Mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi kama Simba Sports tunajua thamani ya ligi ya nini? Ya Muungano. Na ndio maana ukaona wana Simba tuko hapa ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri. Tunamshukuru Mungu tumepata pointi, ni jambo jema, ni jambo la kufurahi.
Sasa mbona wanasema kwamba wao wamewaachia hili angalau na nyinyi mfute machozi msimu huu?
Ukimwona mtu hajaleta katika timu katika mashindano ya Muungano hajui thamani ya Muungano. Mwenye kujua thamani ya Muungano anaweza kutoka mbio kufanyaje? Kuyakimbilia. Na ndio maana niwashukuru sana na kuwapongeza sana management ya Simba. Walivyoletewa barua kutaka kusita kwa sababu wanajua thamani ya nini? Ya ligi ya Muungano. Kwa hiyo ukiona timu kwamba ilipewa nafasi ya kuja kwenye ligi Muungano haikuja, hawajui thamani ya nini? Ya Muungano.
Wao wanasema kwamba baba ukiona mtoto anakula baba hawezi kuweka mkono hapo.
Nimesema hivi, ili ukimpata mjukuu manake lazima umpate nani? Babu. Na mjukuu hawezi kuwa bora mbele ya nini? Babu. Nimesema hata hiyo ligi ya bara asili yake imetoka kwenye ligi ya nini? Muungano. Hii yote maana yangu kuonyesha uzito wa neno nini, maana nini? Muungano.
Okay. Kisugu, kesho Azam anacheza na KMKM. Kama Simba, kama shabiki wa Simba, unafikiri ungependelea Azam ukutane naye tena ulipe kisasi kile cha CCM Kirumba?
Sisi tumekuja Zanzibar, tumejiandaa kwa ajili ya mashindano ya Muungano. Na sisi hatuna nafasi ya kuchagua timu ya kucheza nayo. Tumejiandaa, yoyote atakayekuja kujionea vijana wa mjini wa Zanzibar anasema tunafanyaje? Tutaruka naye. Kwetu akija Azamu inshallah, akija inshallah.